Vodacom, kazi ni kwako.
Alright. Ni Countdown na Mr. Countdown. Niko na mrembo Maua. Mambo vipi?
Safi.
Uko fresh?
Yes, mambo vipi?
Finally nimekupata kwenye Countdown ya live live.
Yes. Yeah.
Eh? Imekuwa long time, by the way.
Yeah. Yeah, long time.
Hivi Maua ni real name?
Yes, jina langu kamili naitwa Maua Sama.
Maua Sama.
Yes, Sama is my surname.
Ah, ni jina la ukoo.
Yeah.
Baba
Saleh Sama.
Saleh Sama.
Yes.
Ah, kwa kumbe wewe Muislamu.
Yeah.
Unaenda msikitini?
Mm-hmm.
Jina la Maua lilitokana na nini?
Ah, yani hata sielewi. Me, I just found myself having the name. Lakini na bibi yangu anaitwa Maua. Kwa hiyo I guess my dad alikuwa very close with the grandmother. Kwa hiyo akaamua kunipa mimi jina lake.
Okay.
Yeah.
Eh bana, hongera sana.
Asante.
Hivi sasa hivi watu wanaweza kukutambua, yani ukienda sehemu mtu anaweza kujua ni Maua Sama.
Of course, sasa hivi watu wananitambua. Yeah. Zamani nilikuwa naenda masokoni nafanya vitu kama kawaida, lakini kwa sasa hivi siwezi tena.
Eh.
Yeah, kwa sababu tayari watu wananitambua na watu wananijua sasa hivi.
Kwa hiyo ni tabu kwani?
Well, I don't know, I just feel uncomfortable living that life nani kama kawaida.
Eh.
Yeah, I don't know how to say it, lakini I find it uncomfortable. Yeah, kwa hiyo I prefer to stay indoors sometimes.
Unakaa, yani unapendelea kukaa ndani.
Yeah.
Do. Mwanzoni kabla ambavyo watu walikuwa hawajakugundua, ilikuwa inakuwaje? I mean, ukienda sehemu.
Nilikuwa tu nakuwa kama binadamu, I mean kama watu wengine wa kawaida ambao wanaishi maisha ya kawaida ya kila siku ambayo sio fame life. Lakini unajua life changes pale ambapo maisha ya kiumaarufu yanapoanza. Kwa hiyo mimi I think yale maisha ya kuwa kama raia wa kawaida nimeshayaacha kwa sasa hivi. I'm living a fame life.
Okay. So unaweza lakini ku afford kwa Tanzania.
Ndio maana nikasema I am staying indoors.
Unakaa unapenda.
It doesn't mean I cannot afford to go out or maybe to find other alternatives ya kunifanya mimi niweze ku associate na watu wengine, lakini I prefer to stay indoors.
Kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unavifanya zamani sasa hivi huwezi kuvifanya?
Nilikuwa naenda labda Mtumbani, Sagura.
Kusagura.
Yes, sokoni.
And by the way, kuna vitu vizuri sana Mtumbani.
Yeah, nilikuwa naenda sokoni.
Ehe. Masoko gani ulikuwa unakwenda sana sana?
Kwa Moshi nilikuwa naenda Memorial, and then kwa Dar Mwenge. Sababu unajua mimi Dar, I'm not that, yani sijakuwa, yes, sio mwenyeji sana, lakini
So mwenyeji sana. Karume vipi pale?
bado sijafanikiwa kwenda, lakini ningeweza kwenda that time, lakini pia mambo yalikuwa mengi sikuweza kufika.
Okay.
Yeah.
Ehe, sokoni. Afu
Sokoni, I don't know, sokoni, Mtumbani, yeah, any places like those ambazo unakuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi.
Mtumbani. Okay.
Yeah.
Na ukitaka kutoka una drive, unafanya nini?
I'm not an outgoing person. I don't go out much, lakini sometimes I just go out with friends to places ambazo ziko very quiet. For me, I don't like noises. I'm an artist, lakini sipendi kelele. Like zenye vibes, yes.
Upendi kwenda sehemu zenye kelele?
Kwa hiyo maybe I can just find quiet places to go and friends to chill. Yeah.
Okay, na umeshawahi kwenda club? Kwenye night club yoyote da?
Da once. Mara moja nimeshaikenda Da club ya mara, lakini nimesahau jina.
Ilikuwa siku nyingi sana.
Yes, it was long time ago.
Kama miaka mingapi?
Like 3 years back. Kama miaka 3 iliyopita.
Na ulikwenda na marafiki au ilikuwaje mpaka ukaenda?
Nilikuwa niko na Mwana FA. It was the night kulikuwa kuna KTMA. Alafu after that kulikuwa kuna after party ya Diamond Platnumz ambapo alikuwa ameshinda tuzo nyingi on the night. Kwa hiyo tukaalikwa and then tukaenda club.
Okay. Kwa nini haujawahi kwenda club tena baada ya hapo?
Nimeshai kwenda Moshi.
Okay.
Yeah.
Lakini club da umewahi kwenda mara moja tu. Na umeanza kuja da mwaka gani?
Yani miaka 3 iliyopita. Nilikuja nikiwa mdogo sana, lakini I don't remember that time. Lakini sasa hivi baada ya kujitambua, kujielewa, kama miaka 3 iliyopita.
Ndio umeanza kutia maguu rasmi da.
Yeah.
Okay, na ni sababu gani ambayo inakufanya usiende club sana?
Labda kwa jinsi nilivyokuwa, sio mtu ambaye nilikuwa napenda kwenda club. Nilikuwa napenda kuimba, kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye napenda kuimba nyumbani, kupiga kelele nikiwa bafuni au nikiwa naosha vyombo, nikiwa nafua. Napenda kusema, I mean, napenda kuimba au kwa sometimes naimba nikiwa na marafiki zangu with the guitar, stuff like that. Lakini nilikuwa siendi club.
Sasa ulikuwa unatoroka shule? Umeshawahi kutoroka shule?
Yeah, nilikuwa natoroka shule.
Stari yako ilikuwa ni nini baada ya kutoroka shule?
Nilikuwa natoroka shule kwenda kuimba.
Au kwa boyfriend?
Hapana. Nilikuwa natoroka kwenda kuimba, maana walikuwa wananiita kiredio cha shule.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kuimba lakini sipendi kusoma sana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nagombana sana na wazazi kwa sababu hiyo. Mara nyingi nilikuwa natoroka kwenda nakaa chini ya mti na my friends tunaimba and then narudi nyumbani.
Okay.
Lakini nikaa najitahidi hivyo hivyo sababu nilikuwa ni kuimba ni kitu ambacho nakipenda na kiko kwenye damu, kwa hiyo yeah.
Okay. Nataka nipate historia yako kidogo ya ulikotokea. Yaani kuanzia ulipozaliwa, ulizaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Tanga, hospitali ya Bombo pale.
Ehe.
Alafu baada ya hapo babangu akapata kazi Moshi tarehe 27 mwezi wa 8 1994.
Ulizaliwa tarehe gani? Mwaka? 1994. Okay, sawa. Na baada ya hapo?
Baada ya hapo tukaenda, mamangu na babangu wakahamia Moshi, sababu babangu alikuwa anapata kazi chuo cha ushirika pale Moshi. Kwa hiyo nikaa na tuko pale kwa I mean, ndo nikakua Moshi. Ila nilizaliwa tu Tanga, lakini maisha yangu yote nilikuwa nimeishi Moshi, Kilimanjaro.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na shule ya msingi ulisoma wapi?
Nilisoma Moshi Primary pamoja na Kilimanjaro Primary.
Moshi Primary.
Yaani nilisoma mpaka darasa la 5 nikahamia Moshi Primary.
Okay, baada ya hapo sekondari?
Sekondari nimesoma Kiboriloni na Rau Sekondari.
Narau Sekondari.
Yeah.
Okay, sawa. And ulimaliza form 4?
Yeah, nimaliza form 4 and then nikaenda chuo.
Ah, ukwenda 6, 5 na 6.
Yeah.
Kwa sababu gani?
I'm a form 4 failure.
Oh.
Yeah, nilifeli form 4 kwa bahati mbaya, lakini unajua kufeli shule sio kufeli maisha.
I know.
Yeah, kwa hiyo mimi nikaenda kusoma chuo. Nimemaliza kusoma, nimemaliza certificate, nikaingia diploma and then nikafanya degree ya marketing and entrepreneurship.
Okay, ulipata ngapi 4? Form 4?
Nilipata form 4 ya 26.
4. And unajua sababu labda? Najua leo but
Kwa sababu nilikuwa siko serious sana na shule at that time. Najua kabisa nilikuwa sisomi, nilikuwa nagombana sana na wazazi wangu. Na nilikuwa na, kwa sababu nilikuwa one thing napenda kufanya mimi, nilikuwa napenda kuimba tu at that time. Kwa hiyo nilikuwa naimba, naimba, naimba.
Kuna sababu zako nyingine ambazo zilikusababisha ufeli, I mean, ushindwe kufaulu darasani?
Unajua kwa sababu kipindi kile nilikuwa na akili za kitoto. Mimi nimeanza kusoma serious nilipoanza kuingia chuoni, kwa sababu chuoni ulikuwa usiposoma unaenda nyumbani. And at that time kwa upande wangu mimi, babangu ndo alianza kuwa karibu na mimi kishule, yani ile kwamba alikuwa anazidi kuwa mkali kwa sababu ndo alikuwa anaona nazidi kuelekea kwenye mziki. Kwa sababu nilikuwa mara nimeingia kwenye Miss Talent, mara nimeingia kwenye competition ya mziki, mara nimeenda kwenye, alafu kila mahali ninapoenda nashinda, kila ninapoenda nashinda. Kwa hiyo akaanza kuwa mkali, alikuwa anaona natoroka sana kila siku. Kwa hiyo akaanza kuwa mkali sana. Yeah, kwa hiyo kipindi nasoma mimi chuoni ndo nikaanza kuwa serious na shule, lakini kipindi nasoma sekondari na primary kote nilikuwa siko kabisa serious na shule, nilikuwa napenda kuimba tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, na masomo gani ulikuwa unafaulu angalau yani shuleni?
Nilikuwa nafaulu Kiingereza, Kiswahili, maarifa ya jamii, stadi za kazi, cookery pamoja na geography,
Ehe. Okay. Okay. Somo gani ambalo ulikuwa yani hata ufanye nini?
hesabu. Yaani mimi hesabu ilikuwa siipendi, nilikuwa sitaki kabisa kusikia habari za hesabu. Yeah, lakini nilijitahidi kadri ya uwezo wangu na nikaja nikakutana nazo tena kwenye chuo makabati. Yeah, lakini hapo sasa ndo nikaanza kuzipenda ili at least na zenyewe zinipende.
Uliwahi kupata hard time kidogo baada ya kushindwa kufaulu kutoka form 4? Yaani wazazi nyumbani labda
Yeah, yani babangu mimi alikuwa amekasirika sana kwa sababu most of my friends wamefaulu and then mimi nikaa niko tu like that. Kwa hiyo nikaa naona
na alikuwa anawajua.
Baba alikuwa anawajua.
Yeah, kuna siku tumeenda kuchukua cheti, tulikuja nao nyumbani, nimepewa cheti changu na wenzangu wana vyeti vyao, wako nyumbani wanafurahia, and then I was just there. Lakini babangu mimi alikuwa yuko very disappointed. Sijai kumuona babangu very disappointed like the way alivyokuwa on the day.
Alikasirika.
Alikasirika sana. Yeah, wote wawili pamoja na mamangu. Lakini mwisho wa siku wakani encourage tena na nikaingia chuoni. No.
Ilikuwa hard time, like unajua wazazi wengine waga kama yani kama wanasusa, hawataki hata kuongea na wewe, hata kukuona.
Yeah, ilinitokea like mwezi mzima mpaka nimekuja kuingia chuoni hataki hata kunisemesha. Mimi na babangu ni marafiki sana, lakini kipindi hicho urafiki ulikufa. Yeah, kwa sababu nilivyofeli alijisikia vibaya sana. Lakini mwisho wa siku nikaja nikamprove wrong. Ila alianza ukali tena baada ya kuanza muziki serious sasa, kwamba he, huyu mtoto ameanza kuingia kwenye muziki. Kwa hiyo ndo akazidi kuwa mkali.
Ehe.
Yeah. Kwa hiyo kipindi kwa mwaka wa kwanza degree, babangu mimi ndo alikuwa mkali kiasi kwamba nilikuwa simwambii chochote kuhusu mambo ya muziki.
Okay. So ulimaliza form 4 ukiwa na miaka mingapi?
Nimaliza form 4, unajua long. Nimaliza 2008.
2008. Okay.
Okay, I don't remember.
Ni miaka 8 iliyopita.
Yeah.
Okay, na ukajiunga na chuo mwaka gani?
Nikajiunga na chuo 2009.
2009. Kwa usimamizi wa baba.
Yeah.
Hicho chuo ndo baba anafundisha. Ukajiunga kusomea nini?
Nilijiunga kusomea Certificate of Microfinance. Kwa sababu hata hivyo walikuwa wanahitaji alama 5 D. Uwe una D 5 at least pass zile 5, na mimi nilikuwa nazo. Kwa hiyo ikabidi niingie chuoni pale, nikajiunga na chuo, nikaa nasoma na wenzangu nani Certificate of Microfinance.
Na hiyo ni kozi ambayo inakuwezesha kufanya nini?
Kufanya kazi kwenye hizi institutional za finances ndogo ndogo kama BRAC au nini.
Taasisi za kifedha.
Taasisi za kifedha. Unaweza ukawa loan officer pia, just anywhere. Lakini tulikuwa tunafanya, nimesomea microfinances. And then kaja nikasomea enterprises diploma
Kwa hiyo ulichukua muda gani chuoni pale?
miaka 6.
Miaka 6. Mzee anakusimamia mwanzo mwisho.
Yeah.
Alikuja kukasirika baada ya kujua wewe uko serious na muziki, ambayo ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa miaka 3 iliyopita. Like mwaka 2010 na I don't remember. 13.
2013. Okay, sawa. Na ulikutana vipi na Mwana FA?
Yeah. Mimi nilikuwa kipindi kile naimba. Nilipoanza kuingia chuoni sasa ndo nikaanza kurecord, kukutana na studios. Watu, na kila ninapoenda kurecord, hey, watu wanapenda, na mimi nikaa napenda kufanya vile kwa sababu watu wanapenda, lakini sio kwa sababu nataka nije kuwa mwanamuziki baadaye. Mimi nilikuwa napenda tu kufanya kwa sababu it's something that I love. Kwa hiyo nikaa na record, na record, na record. Sometimes nafanya cover. Watu, amepita mule mule hivyo wananisikia na furahi, and then that's it. Lakini ikaa ile issue zile nyimbo na vile demo na nyimbo ambazo nilikuwa na record pamoja na kushirikiana na watu kule kule Moshi, zikawa zinatembea na kwa wanafunzi wangu wanagawiana kwenye nyimbo. And there's this time nikafanya the first version ya So Crazy ambayo ndo Mwana FA ilimfikia pamoja na zile nyimbo nyingine, baada ya kutumiwa na rafiki yangu mimi ambaye anafahamiana na dada yake, anafahamiana na Mwana FA. Kwa hiyo alivyotumiwa zile nyimbo akasema huyu mtoto yuko wapi, akanitafuta. And then akaomba atumiwe nyimbo nyingine na nyingine, labda kuta ile nilibahatisha au vipi. Kwa hiyo akatumiwa nyingine tena, akanifurahia na akanipenda zaidi. And then akanitafuta, sikio tu nimekaa kiasarasara kama saa 4 hivi nilikuwa nimekaa, and then na stress zangu, mtu ananipigia simu ananiambia mimi ni Mwana FA. Alafu ukiangalia mimi ni mtu ambaye sijawahi kufikiri kwamba mtu kama Mwana FA anaweza akanitafuta mimi kwenye simu. Kiukweli the first time iliniwia mimi vigumu kukubali au kupokea kama kweli yule alikuwa Mwana FA, kwa sababu unajua siku hizi matapeli wanakuwa wengi sana.
Yeah.
Yeah, lakini eventually alikuwa ni Mwana FA. Kwa hiyo akanisafirisha mpaka nilitoroka that time. Yes, kwa hiyo akanisafirisha kisirisiri kwa sababu sikuweza kuaga nyumbani, nisingeweza kukubaliwa. Kwa hiyo nikabidi nitoroke. Nilipoenda Dar nikakutana naye, nikarecord nyimbo ya So Crazy pale kwa MJ Records, and then kuanzia hapo safari yangu ya muziki ikaanza.
Okay.
Yeah.
Yeye ndo alikulipia Mwana FA.
Yeah.
Okay. Na ilikuwa mwaka gani hiyo?
2013.
Mzee hajawahi kukunasa hata siku moja umekuwa ukitoroka?
Hajawahi.
Anya.
Hajawahi kunasa, ile alikuwa ananiuliza sana, wewe Mwana FA umempata wapi? Na pia alikuja tukarekodi. Mmerekodi kwenye studio za Moshi, niambia ya. Akasema haya. Alafu sasa kana namuuliza hivi, mama Maua kweli yani Mwana FA anaweza akaja huku kumfuata Maua? Yani inawezekana kweli?
Yeah.
Mama mimi sijui, muulize mwenyewe mwanangu. Kwa hiyo yani ikawa ni kitu ambacho anaamini lakini haamini. Unajua kwa sababu huwezi katika hali ya kawaida huwezi msanii mkubwa kama Mwana FA kumfuata Maua Moshi.
Moshi.
Yeah. Kwa hiyo mimi ilinibidi ni danganye danganye mpaka ilipofika stage ikabidi tu nikae naye niongee naye kwamba baba niache sasa, this time I have to do music. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba nimpe degree nifanye muziki. Kwa hiyo na mimi ikabidi sasa nikazane nifaulu ili nimpe degree, and then ambapo sasa hivi bado tunaendelea kuzozana kuhusu kuendelea kusoma.
Acha. Do.
Yeah.
Anataka usome tena zaidi.
Yeah.
Yeye anataka uwe nani babako?
Babangu mimi anapenda kusoma. Tangu namfahamu kwamba huyu ni baba yangu. Kwanza nyumbani kwetu sisi kuna vitabu kila mahali. Yeah, babangu mimi anapenda sana sana kusoma. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye anataka kila mtoto wake awe na elimu kubwa, awe anaitwa mtu fulani. Kwa hiyo na mimi naona kabisa kwamba ni kitu ambacho kitamfurahisha sana mzee wangu kama akisikia kwamba Maua mwanangu amesoma mpaka amefikia PhD level, au amesoma mpaka amefikia kuwa na master's degree, au ana degree ngapi. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye anasoma mpaka sasa hivi kwanza anasoma. Yeah.
Okay. So umeamua sasa hivi kuja Dar moja kwa moja?
Yeah, kwa sasa hivi niko Dar moja kwa moja nafanya muziki 100%.
Umepanga nyumba mwenyewe? Kijitonyama.
Yeah.
Unaishi Dar es Salaam.
Ndio.